Baba, samahani kidogo. Samahani, samahani. Sasa unajua mimi mwanao nimekuwa mkubwa sasa hivi eh? Na kuna vitu navihitaji. Yaani kiufupi nataka kuoa.
Wazo la kwako kama la kwangu mwanangu. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nataka nikuweke kitako ili nikwambie hilo swala.
Eh bwana.
Unaelewa?
Mwanamke naye na ndio maana nikakufikishia hizi taarifa.
Sasa mwanangu, huyu wa kwako mimi simjui. Mimi ninaye mchumba toka asubuhi mapema kabisa ambaye nimekuandalia. Tena huyo baba yake mzazi mimi ni rafiki yangu.
Hayo mambo ni ya kizamani. Mimi kuna mtu wangu nampenda, kwa hiyo siwezi kumuoa.
Sasa kama ni mambo ya kizamani, mimi wa kileo.
So wa kileo, lakini mambo ya kuchagua na kuchaguliwa mke mambo ya kizamani.
Utamuoa.
Mimi na mtu wangu mwenyewe.
Huyo wa kwako ni wa kwako na wa kwangu ndiye utakayemuoa.
Siwezi kumuoa mtu wako wewe.
Haya nenda. Wewe una miguu mirefu wewe. Nenda. Usirudi tena huku. Shabash. Sasa ile siku niliyokuambia nitakuja na kijana wangu. Yule kijana wangu ni huyu hapa.
Mbona kapooza huyo kama biharusi wa zamani?
Nisikilize mama.
Kumekucha, kumekucha.
Kiufupi mimi baba yangu ananilazimisha nimuoe mwanao wakati mimi nina mtu wangu.
Sasa umemuona lakini wewe mwana mimi mwanangu pisi.
Kumekucha.
Mtoto mzuri, mtoto kanyooka.
Umenyooka, harage na kitunguu chake. Hebu kamwite mwanangu aje muone kwanza.
Mtoto safi.
A few moments later.
Baba, mimi simuwezi kumwangalia na mwanamke wangu. Kwa heshima yako tu.
Hebu muangalie, hebu muangalie.
Shida sio mimi, shida uhensamu wangu ndo unaoniponza. Alafu isitoshe namsikiliza sana baba yangu. Kwa hiyo siwezi. Nimejaribu kumwambia kwamba mimi na mpenzi wangu hivi na hivi, kashindwa kunielewa. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu na kaburi lake.
Jomo, nakupenda.
Asante. Yeye. Baba. Baba ni yeye. Baba. Ni yeye. Baba. Ni yeye bwana.
Ni yeye.
Ni yeye.
Sasa hivi unaona? Nikwambia mimi.
Ni yeye bwana. Mama kweli riski ya mtu hailiki bwana. Riski ya mtu hailiki, ni yeye.
Leteni pesa zangu.